Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama bo.
E bwana, sasa sheria zimeanza kuchukua taswira yake na kufuata mkondo wake. Yes, tumeshuhudia matukio mengi sana ambayo yalitokea katika mchezo wa Dar es Salaam Derby ambayo ilikuwa ni mechi ya Azam FC dhidi ya Dar es Salaam Young Africans ambapo tulishuhudia mechi ikimalizika 0-0. Sasa kuna matukio ambayo tayari tuliyaona ambayo hayakuwa yakiungwana. Kwanza tukio la kwanza la Young Africans kutoingia kwenye vyumba na Azam kugoma kwenda kwenye vyumba, ile ni tukio ambalo taswira yake haijakaa sawa kimpira, kwa sababu tunachelewa kufika ambako tunatakiwa tukafike. Sasa hii nao pia bodi ya ligi imetoa nyundo. Jambo la pili ni kwamba kuna matukio mengi sana ya kimchezo ambayo Young Africans hakufanyiwa fair. Referee alikuwa anaonekana kwamba anaegemea upande mmoja. Kila tukio ambalo lilikuwa linafanywa na Young Africans basi lilikuwa ni tukio ambalo ni faulo kwa Azam anapewa, yani ananufaika nalo, jambo ambalo pia halikuwa zuri kwenye mtazamo wa mpira, hasa katika ile mechi ilionekana ni taswira mbovu pia ambayo ilionekana kwamba Young Africans kama vile wanaonewa. Jambo lingine ni kwamba tumeshuhudia pia movement ya Maxi Mpia Nzengeli ambayo alikuwa anaenda kufunga goli baada ya Delson Aurelio Maria Depu kumpa Mudathiri, Mudathiri kuipitisha kwa Maxi, ikatengenezwa au ikatafsilika kwamba ni ilikuwa ni offside, jambo ambalo pia halikuwa lenyewe kama ukiangalia picha ya marejeo. Lakini mbaya zaidi ni matukio mengi kweli ambayo yalitokea. Tukio la Prince Dube kuangushwa, lakini referee akaonyesha kwamba sio penalty. Sasa moja kwa moja tuangalie kwamba mamlaka zimechukua hatua gani. Ni kwamba mamlaka zimechukua hatua zake stahiki kutokana na yale ambayo wao wameyafanya, kwa sababu tukija kuangalia leo CAF wametoa adhabu ambazo zimeenda kumgharimu moja kwa moja Senegali na kunyang'anywa ubingwa. Tumeshuhudia Senegali alitangazwa kuwa bingwa wa michuano ya AFCON baada ya kipenga cha mwisho cha refali ambayo alimalizika na mpira ulimalizika, Senegali alishinda akapewa kombe, lakini CAF wametoa adhabu na kumpa Morocco kwa kuona kwamba alionewa, alinyanyaswa, aliteswa au hakufanyiwa, hakutendewa matukio ya haki. Kwa hiyo hiyo ikamfanya sasa Morocco aweze kujing'amua na aweze kujitoa kwenye ubingwa huo na kuweza kuandika barua mpaka CAF kuweza kuomba haki, kwa sababu tayari ilikuwa inaonekana tayari huyu anaonewa. Ni kweli alikuwa anaonewa, hii ipo wazi, kwa sababu Senegal alichokifanya kuondoa timu uwanjani, tayari amekataa kuendelea na mchezo, refari alipaswa kupuliza kipenga. Sasa Young Africans bwana, huku ndo mambo yalikuwa mtiti. Young Africans na wao waliona mambo si mambo, kama vile hawajafanyiwa fair, hawajatendewa haki, na wao wakaamua kusema sasa sisi tunaishi na hesabu zetu, sisi tunakuja kivyetu vyetu, na sisi tunataka haki yetu, kwa sababu kila kitu kinajidhihirisha na kinajionyesha. Ikumbukwe Simba Sports nao moto washauwasha huko kudai haki yao, goli ambalo lilikubaliwa. Ikumbukwe kwamba ile siku wakati Simba anacheza na Young Africans tunashuhudia kuna goli lilikataliwa, na ndilo ambalo limesababishwa marefali wamekatazwa au marefali wamefungiwa kwamba marefali wamefungiwa kwa sababu walishindwa kutafsiri matukio yale, goli la Selemani Mwalimu. Sasa Simba na wao wanaomba lile goli na alama zao tatu, kwa sababu tayari mamlaka zimekubali that was a goal, lile lilikuwa goli. Sasa kama lilikuwa goli, ni kwa nini Imeshindikana. Ni kwa nini wameshindwa kung'amua na kuwapa alama zao tatu, huku Young Africans na wao wakiangalia kabisa wanaona hii ni haki yetu na sisi kupata alama hizi tatu. So moja kwa moja mambo yakawa mswano. Sasa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi na saa 72, kumbuke kwamba zinaendesha mpira huu ambao una safari ndefu, kwa sababu Tanzania ni kiukweli safari ya mpira ni ndefu sana kufika ambako inatakiwa ifike, kwa sababu tayari tunaona kwamba kuna mambo ambayo hayaendi sawa, kuna mambo hayako sawa. Kwanza kwenye aina tu ya uchezeshaji wa mpira, aina ya utendaji wa mechi ambazo zimekuwa zikisimamiwa, lakini pia namna ambayo watu wamekuwa wakiendesha mpira. Kwa mfano kuna timu kama JKT yenyewe kila siku inachezaga mechi, kila siku inachezaga mechi. Sasa hiyo haijakaa sawa kwenye afya ya mpira, lakini pia hata kwa afya za wachezaji haijakaa sawa. So nayo pia inapaswa kuchunguzwa kwa sababu tayari inatoa taswira ya kwamba kuna timu ambazo hazipewi stahiki zao, yani hazilindwi kimamlaka, yani hazipewi haki ya kupumzika, muda wote zenyewe zipo uwanjani, jambo ambalo pia linaharibu mpira kiujumla. Kwa maana hiyo sasa lazima mamlaka ziangalie sheria zinazosimamia. Kwa Young Africans naye pia analalamika, anatumia muda mrefu kucheza mechi, yani mechi nyingi anazicheza, yani hapumziki, hata masaa 72 hayafiki tayari yuko uwanjani, masaa 72 hayafiki tayari yupo uwanjani. Hili ni swala ambalo pia linaharibu taswira ya mpira wa Tanzania. So lazima mamlaka zichukue hatua na zichukue mkondo wake ili kuhakikisha kwamba sheria inapatikana na mambo yanakaa sawa sawa, kwa sababu kila kitu kikikaa sawa hakuna ambaye anaweza kuondoka kwenye mfumo. So hili ni swala ambalo kwa sasa linahitajika sana au linatakiwa sana kuweza kuwa katika form ya kimichezo. Huu ni ukanda ambao mpira unakuwa unaendelea, so lazima wasimamie sheria, lakini mamlaka zinapaswa pia ziangalie kile ambacho zinakifanya. Mi nadhani kupitia hilo maendeleo ya mpira wa miguu nchini Tanzania yatakuwa makubwa zaidi ya ambavyo watu wanafikiria, kwa sababu tayari kila kitu kitakuwa chini ya mamlaka ambazo zinatenda haki na usawa kwa timu zote duniani. Na mambo ya msingi ya kuzingatia ni kwamba kila kitu kinapelekwa kutokana na